Mchezo wa kandanda mpira wa miguu umekuwa na maendeleo ya kufurahisha tarafani Fizi ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini mashariki mwa nchi ya Kongo, ambako kijijini Sebele kumeshuhudiwa na mechi ya fainali siku ya Yenga ya tarehe 1 Septemba mwaka 2024. Hii ni TKTV kutoka mjini Baraka. Mimi ni Dinamike Malembe, karibu nikuletee matokeo ya mechi ambayo ilipata kupambanishwa huko kijijini Sebele. Mtazamaji, mashindano ya usisimuaji yaliyoanza tangu tarehe 27 Julai mwaka huu yalivutia watu wengi kunako uwanja wa Amani kusherekea vipaji vya wanasoka chipukizi walio chini ya umri wa miaka 17. Mpira wa siku ya fainali ulianza na kutafuta mshindi wa tatu, ambapo wenyeji wa FC Volcano walishinda kwa kishindo dhidi ya DC Mapendo, timu ya ACE, mabao 4-0. Mtazamaji, vile vile fainali ilitimua vumbi na saa 10:30 jioni ikishirikisha FC Etoile de Jeunes dhidi ya FC Kianda, huku FC Etoile de Jeunes ndiyo timu iliyowakilisha kijiji cha Sebele na walishinda mabao 2-0 na kutangazwa kuwa bingwa wa shindano hilo. Asiyekubali kushindwa, mtazamaji, si mshindani. Siku ya washindi walikwenda kupokea taji au zawadi za ushindi, ambako bingwa wa kwanza FC Etoile de Jeunes alikwenda kupokea, ambako timu bingwa ya kwanza FC Etoile de Jeunes ilikwenda kupokea jezi. Vile vile timu bingwa ya pili FC Kianda ilikwenda vile vile kupokea jezi ya mpira. Hata hivyo mshindi wa tatu FC Volcano walikwenda kupewa mpira. Mchezaji bora, mpenzi mtazamaji, alikuwa ni mwanasoka kutoka FC Kianda ambaye anaitwa kwa jina la Lomona. Hata hivyo kipa bora alitoka kwenye timu ya FC Etoile de Jeunes akiitwa kwa jina la Prince. Mfungaji bora alitoka kwenye timu ya FC Etoile de Jeunes vile vile, yeye alikuwa anaitwa kwa jina la Yohana. Hapa utakwenda kumsikiliza mzaliwa Juma Agan, mratibu na mwakilishi wa Mheshimiwa Nyamangyoku Ishibwela Obedi, anaeleza zaidi.
Tournoi ambao wanaita Nyamangyoku Cup, mzee akasema hapana, atasapoti hiyo activite ya hawa vijana juu mission yetu kwanza ni kukuza nani vipaji vya vijana wetu visonge mbele, na haviwezi endelea mbele kama hawakukuwa na sapoti kabisa ya mzuri. Ndio sasa tulikuja leo, ilikuwa ndio final, na ndio maana leo ndugu journalist, tunaona Sebele kabisa inatikisika, watu wako wengi, vijana, wamama, wababa, wazee, ja kuja kuhudhuria hii finali. Na leo tumefika mwisho wa finali, tumewapatia nani kupe yao wa kwanza na wa pili na watatu.
Na baadhi ya watu wengi wanasema kutokufurahia na gisi ugavizi wa kikombe kupitikana. Sijui kama unaweza kutoa mwangaza gani hapa.
Ya hawa ni wafani, ni wafani wa ile ambao walitoka wa kwanza. Unajua wakati mtu ana raha, kuna kuwaka raha moja yenyewe inafikishaka mpaka mtu kulia na kuanza kutosha machozi. Utawazia ule mtu ana huzuni, kumbe ni kulia ya furaha. Tunajua kabisa hawa wafani ambao wanasema sema hapa ni furaha kwanza, baada ya kuona wanatoka wa kwanza kwenye hii mechi, kwenye hii competition, na vile vile kama waligabuliwa ile nani ile mayo vile ilikuwa ni makoo zenye balifanyaka, paske mbele ya tournoi kwanza kuna kuwaka accord ya ile nani comité organisateur na maekipe zile zenye zitajiafilie kwa ile tournoi.
Nini ujumbe wako wa mwisho?
Ya vraiment ujumbe wangu wa mwisho ni kuambia raia wote wa tarafa la Fizi kusema kwamba Honorable Nyamangyoku kama vile mbunge, kama vile mpenda maendeleo wa tarafa letu la Fizi, tutaambia raia wote wa Fizi en general, particulièrement kijiji ya Sebele ambao tunapatikana leo, nasema kwamba tuwe nyuma ya mbunge wetu, sababu ni acteur de développement, c'est un visionnaire, c'est un leader des leaders.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Hata hivyo, kiongozi wa shirika la raia kijijini Sebele Enyambwe Asa Mkumo alipongeza mashindano hayo. Tukumbushe kwamba mashindano hayo yaliitwa Cup Nyamangyoku mwaka 2024 chini ya uongozi wake mbunge wa taifa Dr. Nyamangyoku Obedi Ishibwela. Yalikuwa ya mafanikio makubwa kwa kujitolea kwa jamii ya tarafa la Fizi katika kukuza soka na kuhimiza vipaji vya vijana tarafani Fizi. Kwa habari zaidi za soka, we wa kwanza mtazamaji kutembelea Tovuti yetu ya Tukutane TV, ukiwa na meno mafupi iite TKTV. Tunanguruma mjini Baraka. Dinamike Malembe ni jina langu.